Wa Habari Maalum TV, karibisha sana kwenye kipindi kizuri cha Darasani, kipindi ambacho kinakujia kila siku Jumatatu usiku 3 kamili mpaka 4 kamili za usiku, lakini marudio yakiwa ni Jumanne saa 4 kamili za asubuhi mpaka 5 kamili, na unakuwa na mwalimu hapa anakujibu moja kwa moja maswali yako, na ni darasa la kipekee ambalo mwalimu yeye anapata nafasi ya kukaa alafu mwanafunzi anasimama. Maswali yako mtazamaji ndiyo kuandaa kipindi kama hiki, na moja kwa moja tunayasoma maswali yako hewani, jina lako na kule ambako unapatikana. Karibu sana, tutakuwa na mimi Witnes Mbise pamoja na mwalimu Jacob ndani ya nyumba. Na kwa leo tutakuwa na majibu ya maswali, lakini pia maswali ni mengi, usisahau, ni mengi, ni mengi, ni mengi sana. Kwa hivyo usiposikia jibu la swali lako basi usikate tamaa, maana yake utasikia kwenye kipindi kinachofuata. Ukiwa na swali lako na unatamani kulifikisha hapa kwetu, unatuma kwa namba hii hapa ambayo ni 0758, namba ya Voda hii 75 39 39. Tutasoma majibu yako vizuri sana hapa hapa kipindi cha Darasani. Mwalimu, habari ya saizi tena?
Nzuri, asante sana.
Karibu sana. Kuna maswali mengi sana watu hapa. Hebu kwanza wasalimie sisi, upo vizuri Mwalimu Jacob, alafu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wetu wa kipindi kizuri cha Darasani. Nikukaribishe tena siku ya leo tujifunze maarifa ya la Mungu. Ninaamini utajengwa, utaimarika na utashiba. Darasani lazima ushibe. Hongera kuwa mwanafunzi mzuri uliye tayari kujifunza. Karibuni.
Amen, amen. Maswali yako kidogo la namna gani sisi tunajibu, kwa sababu kuna mtu anatamani kujua. Kuuliza sio ujinga, ni kutaka kufahamu, na sisi tunakufahamisha vizuri hapa. Mwalimu, kuna swali la kwanza leo tunaanza nalo kabisa hapa, na linachekesha kidogo, linafurahisha, lakini pia nitacheka sana wakati kutoa majibu yako. Kuna mtu mmoja anaitwa Daniel Mwebrania huyu, lakini hakusema anatokea wapi. Yeye anauliza mwalimu kwamba ni kwa nini wadada wazuri hawaolewi? Yaani ni huyu mtu sijui amefikiria nini kwamba kwa nini? Ehe.
Swali limekaa na uchokozi.
Uchokozi.
Sasa sijui amefanya utafiti kiasi gani akagundua wadada wazuri hawaolewi. Sijui ni mtazamo wake, lakini tutamjibu kulingana na anavyouliza, kwa sababu kipindi hiki ni kuwapatia watu majibu yao wanaoyahitaji.
Ehe. Ehe.
Swali lolote hata liwe gumu kiasi gani, wewe lilete hapa darasani.
Yeah.
Darasani ni mahali pa kujifunza, darasani ni mahala pazuri.
Okay.
Swali linasema kwa nini wadada wazuri hawaolewi?
Yes.
Aha. Kibibilia naweza nikasema sio kweli kwamba wasichana wazuri hawaolewi, lakini kimtazamo, pengine kulingana na mfumo wa kidunia, inawezekana kama kweli wasichana wazuri hawaolewi.
Ndio. Aha.
Tunaangalia kwenye kitabu Neno la Mungu linaongelea juu ya wasichana wazuri. Mtazamaji ambaye umeuliza swali lako, Biblia inaongea wazuri. Mwanzo sura ya 24 mstari ule wa Mwanzo sura ya 24 Biblia inaongelea juu ya msichana mmoja anaitwa Rebeka. Rebeka, na inaongelea vizuri ya kwamba huyu msichana alikuwa mzuri. Mwanzo 24 mstari ule wa 10, mstari wa 10 Biblia inasema, na hasa mstari wa 15, nianzie mstari wa 15. Sura 24 mstari wa 15.
Twende.
Mtazamaji, kama una Biblia yako unaweza kuangalia hapo, lakini pia ninaposoma twende pamoja. Sura ya 24 kitabu cha Mwanzo mstari 15. Biblia inasema, ikawa kabla hajaisha kunena, tazama Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Mstari wa 16, naye yule msichana alikuwa mzuri sana.
Mzuri sana.
Unasikia? Biblia inasema mzuri sana, haijaishia mzuri tu, mzuri sana.
Sana.
Alafu mzuri sana uso wake, alafu anaongea sifa, bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akachukua, akashuka kisimani, akajaza mitungi yake, akapanda. Msichana mzuri. Kwa hiyo kumbe wasichana wazuri wapo, lakini wazuri zaidi wapo kwa Yesu, maana wameokoka.
Wapo.
Na wakiwa na sifa njema za uchaji huwa wanaolewa.
Okay.
Wanaolewa. Huyu msichana mzuri Rebeka aliolewa. Kwa wasichana wazuri tunaona hata kwenye Biblia, hata Sara Biblia inasema alikuwa mzuri, mwanamke mzuri, aliolewa.
Mzuri.
Kwa sifa. Na tunamwona Petro akimwongelea Sara kwamba ni mama wa wamama wengi. Yaani yeye ni mama ambaye ana malezi mazuri, ana mafunzo mazuri, na ndivyo inavyopashwa mwanamke mzuri. Na sifa ya kuwa mwanamke mzuri ni kulijua neno, na sifa ya kuwa mwanamke mzuri ni kuwa mwombaji.
Okay.
Zile sifa za wanawake wazuri kutoka kwenye kitabu cha Mithali zinavyoelezea mwanamke mwema, mwanamke mke mwema. Mke mwema Biblia inaongelea ni yupi? Sio uzuri tu, kuna uzuri wa nje, kuna uzuri wa ndani. Nimesikia watu wakisema kwamba mwanamke mzuri sio uzuri wa nje, sio urembo, uzuri wa tabia. Ni kweli kuna uzuri wa tabia, hiyo ni hatua nyingine, lakini kuna uzuri pia, uzuri kabisa, uzuri kabisa, ule uzuri kabisa Biblia inaonesha anaweza kawa mtu mwanamke mzuri nje, kwa umbo mzuri, lakini pia akawa na tabia nzuri, kwa sababu anapata tabia nzuri za kiungu kutoka kwa Mungu, kwa kuwa mcha Mungu.
Okay.
Sasa hapo hapo mtangazaji wangu, kwamba wengine wamejisahau, wanajiongezea uzuri wa nje, wanajipamba sana.
Okay. Okay.
Sisi hatukatai kujipamba, tunaungana na kujipamba, lakini usizidishe, yani kiwe na kiasi, kiroho uwe vizuri.
Kila kitu na kiwe na kiasi.
Lakini unapojipamba pia ufahamu kwamba unajipamba ili usionekane hohehahe ovyo ovyo. Unaona, hairuhusiwi kwamba usijipambe. Inaruhusu kujipamba ili uonekane vizuri, muonekano wa nje, lakini rohoni Biblia inaruhusu kujipamba zaidi.
Amen.
Yaani uwe na mikesha sana. Muda ule ule unaotumia kusuka nywele, unatumia kujiremba, unaweza kutumia masaa mawili, inabidi udabo kiroho, uongeze zaidi, utumie masaa mawili matatu kumtafuta Mungu, kukesha. Lakini ukiwa mchovu wa kiroho ukajiendelea kujipamba, ndio hapo sifa inaongea sasa. Hapo watu ndio muuliza swala nauliza, kwa nini wasichana wazuri hawaolewi?
Wadada wazuri.
Ni kwa sababu wengi wao wameongeza kujipamba. Asante sana. Na kuna kitu kinanikereketa ndugu mtangazaji, ni kama kwenye swali la kwanza sijajibu vizuri ninavyojisikia ndani yangu, ya kwamba sio tu wasichana wazuri wa muombao Mungu, wasichana wazuri wenye kumcha Mungu, jambo la kwanza, waelekevu na wanaojiepusha na uovu, yani ambao wanamtafuta Mungu huwa wanaolewa, na wana sifa njema za kiungu, wana sifa njema za kibinadamu, wana hali zote za kuolewa.
Aha. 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 Mhm. Mm. Mhm. Mm. Ehe. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanaolewa.
Aha. Okay.
Isipokuwa sasa inapotokea kama Mungu anamwandalia mtu, kuna wakati wa Mungu na wakati wetu sisi binadamu.
Mhm. Mhm.
Wakati wa Mungu unaweza yeye mwenyewe ameuandaa.
Mhm.
Sasa mtu anaweza kaona kama mbona naomba sana, mbona mimi namcha Mungu, mbona mimi nina sifa zote.
Mhm. Aha. Aha. Mhm.
Kumbuka kwamba Mungu anakuandalia utukufu mkubwa.
Amen.
Kwa hiyo usije ukakata tamaa ukasema mimi kweli si mwana maombi, mimi si nini. Hapana, usikate tamaa.
Mm.
Mungu yupo na Mungu anakuandalia utukufu ambao sio wa kawaida. Wewe usiwe na haraka, usijichanganye ukaanza kujiona wewe haufai.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Mungu anakuthamini, na wewe msichana mzuri, popote pale ulipo, wewe ni wa thamani.
Mm.
Angalia Yesu aliyekununua kwa damu ya thamani sana.
Mhm.
Mungu akubariki. Endelea kujitunza, endelea kuwa mwombaji, endelea kuwa mcha Mungu, endelea kumwomba Mungu na kunyenyekea kwenye neno la Mungu, na Mungu atakuletea wa kwako. Na wanaolewa wasichana wazuri wanaolewa, maana hata mke wangu ni mwanamke mzuri, sio tu wa tabia, lakini hata kwa nje ni mwanamke mzuri na ameolewa, nimemuoa.
Asante. Mhm. Aha.
Mungu akubariki.
Wow.
Wanaolewa wasichana wazuri.
Na asante kwa kuongeza kwa mwalimu. Tuende kwenye swali la pili.
Swali la pili linahusu mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea.
Mhm.
Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea.
Mhm.
Alafu kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini.
Mhm.
Ni swali linahusu maisha ya kawaida.
Mm.
Maana yake maisha ya kawaida ni haya haya tunayoyaishi, na ndiyo maana wataalamu wa afya, mtu anapokuwa anatolewa jino kwa mfano, au anafanyiwa operation, wanasema miongoni mwa zile dawa zinazofanya watu walale usingizi na wasahau zina aina fulani kakilevi.
Aha. Mm. Mm. Mhm. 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 Mm. Yes.
Sio kwa ajili ya kunywa walewe.
Mm-mm.
Uelewe ndugu mtazamaji uliyeuliza swali, sio kwa ajili ya kumpa mtu mwenye umasikini kwamba mpatie kileo asahau umasikini wake.
Ehe. Mhm. Umaskini wake. Mm.
Mpatie mtu ambaye amepata. Hapana, hii inaongelea maisha ya kawaida.
Aha.
Maisha haya ya kawaida ni haya. Ndio maana anaongea mpe kileo aliye karibu na kupotea.
Mm.
Aliye karibu na kupotea, mtu ambaye ni mgonjwa.
Okay.
Na ndio maana hata kwenye kitabu cha Efeso Paulo anaongelea vizuri.
Mm. Mm.
Anaongea kwamba alikuwa anamwambia mtoto wake ni Timotheo.
Mm. Mm.
Anamweleza ya kwamba kwa ajili ya ugonjwa wako wa tumbo unaokupata mara kwa mara, tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako.
Aha. Mm. Kwa ajili ya tumbo lako. Mm.
Tumia mvinyo kidogo. Elewa, mvinyo kidogo. Sasa walevi hapa wakiambiwa tumia mvinyo kidogo, wanachukua pipa zima au chupa zima. Mvinyo kidogo.
Hivi huyu alisema hivi alikuwa ni Daktari Luka?
Dr. Luka,
Na yule alikuwa daktari wa binadamu.
Dokta mtaalamu kabisa, na anaongea kwa maana ya afya zetu, sio kwa maana ya unywe ulewe, hapana.
Eh. Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Na ndio maana hii swali linahusu maisha ya kawaida, mpe kileo aliyo karibu na kupotea, kwa sababu inaweza ikamrejesha mtu.
Okay. Mm. Mm, mm, mm.
Angalia, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini, aliye na uchungu.
Aha. Aha.
Manake hii divai inageuzwa, inafanywa mtu anapata usingizi, anapofanywa operation anasahau kabisa kwamba yuko wapi, uchungu haupo.
Mm. Mhm. Yale maumivu. Mm, yuko wapi? Yes.
Baadaye anapokuwa amesha nani, ndio inakuwa maumivu ya kawaida, hayalingani na yale ambayo angefanyiwa kama hajawekewa hizi dawa.
Ana Yalikuwa. Okay.
Ndio maana anasema mpe divai aliye karibu na kupotea.
Mm.
Hilo swali nadhani liko hivyo.
Asante sana.
Kwa maana ya mpe pombe mtu akanywe asahau matatizo.
Mhm.
Hata kinywa pombe matatizo yako pale pale.
Pale pale.
Hiyo inadili na watu wenye afya dhaifu, afya mgogoro, wana shida, wana uhitaji.
Okay.
Ndiyo maana akasema mpatie, na hiyo ni mojawapo ya dawa.
Mm. Okay.
Kama dawa wewe unakunywa sio kama dawa, unakunywa ulewe.
Mm. Mm.
Haitakiwi hiyo kibibilia.
Asante sana Mwalimu Jacob. Amos Adam, nadhani umepata jibu lako zuri kabisa kutoka kwa mwalimu kwamba Daktari Luka alimwambia mpe kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Ilikuwa lina maumivu namna hiyo. Asante sana mwalimu. Kuna swali lingine mwalimu, tunaenda hapa kabla ya mapumziko mafupi. Kuna mtu anaitwa, hajasema anaitwa nani huyu, lakini anasema sala ya Baba yetu uliye mbinguni ina maana gani hasa? Yaani hajui hii sala imewekwa kwa sababu gani na ina maana gani mwalimu?
Sala ya Baba yetu uliye mbinguni.
Ehe. Mm.
Nimshukuru pia mtazamaji kwa swali zuri la kuhusu sala ya Baba yetu uliye mbinguni.
Mm. Mm.
Tunasoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6, maana hapo ndipo imeanzia. Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6, Biblia ina mstari wa 9. Mstari wa 9.
6:9.
Anasema basi ninyi salini hivi.
Mhm.
Angalia, anasema basi ninyi salini hivi.
Salini hivi. Mhm.
Hiyo ni maelekezo, ni mafundisho.
Yes. Mm.
Ukiangalia mstari wa 8 anasema hivi, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba.
Mm. Mm. Hamjaomba. Zuri sana hili.
Ndiyo maana anakwenda kujibu, basi ninyi salini hivi.
Mhm. Hivi.
Kwa sala yetu ya sala ya Baba yetu uliye mbinguni ina maana ya maelekezo ya maombi sahihi, kuomba sahihi kulingana na mfumo wa neno la Mungu, kulingana na mapenzi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Unaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Mhm. Mm.
Anasema basi ninyi salini hivi, na ndio maana nawaelekeza unasalije.
Hivi. Mhm.
Anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Mm. Mhm.
Yani unapokwenda kumwomba Mungu unaanza na kumtukuza Mungu.
Mhm.
Huendi kama wao wanavyo, kama alivyokuwa anajibu hawa Mafarisayo, wanapayuka payuka bila mwelekeo.
Yeah, Mhm. Mhm.
Sasa hapa sala ya Baba yetu wa mbinguni inaonesha kanuni nzuri ya kuomba, utaratibu mzuri
Mhm. Ya kuomba. Yaani maanake ni kanuni, utaratibu au maelekezo ya wewe uendeje mbele za Mungu.
mbele za Mungu.
Okay.
Umwendeeje Mungu?
Mm.
Si unakurupuka tu, si unavamia tu.
Mm-mm. Mm-mm.
Anakuelekeza, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Mbinguni. Jina lako. Mhm.
Yani kwanza anamtukuza Mungu, yani anaelekeza namna nzuri ya kuomba.
Mhm.
Watu wa Mungu wamchao Mungu wanaelekezwa namna nzuri ya kumwomba Mungu wao, kumkaribia Mungu wao.
Mhm. Mm.
Hawaendi hivi hivi, hawaendi kichwa kichwa, maana wamepewa ufahamu.
Mm.
Ndio maana nawaambia basi ninyi salini hivi, basi ninyi salini hivi, kwa maana ombeni namna hii, ombeni hivi kulingana na neno la Mungu, kwa mapenzi ya Mungu.
Okay. Okay, kwa sababu mwalimu, kuna mtu anaweza akaomba tu akaanza, Mungu ninahitaji hiki, Mungu nina shida hii, nina shida hii, kumbe tayari anasema nimeshayajua, ninayajua mahitaji yenu. Yaani kabla hujaomba tayari ninajua unahitaji kitu fulani.
Nimeyajua,
Kwa hiyo tunaenda kwa utaratibu mzuri, anza kumsifia, anza kuzungumza naye, wewe ni mzuri, wewe unanifaa, alafu si ndio kama hivi mwalimu, au unakosea?
ninajua.
Okay.
Unamsifia Mungu kwanza.
Aha.
Yaani unamwendea Baba yetu uliye mbinguni.
Mm.
Wewe uko mbinguni Mungu, hauna makazi na binadamu, lakini unashuka pale ambapo naalikwa.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa jina lako kwanza litukuzwe wewe Mungu, utukuzwe Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu.
Mm. Okay.
Baba yetu uliye mbinguni, saleni hivi. Ndio maana ya hilo swali.
Mm.
Mpendwa mtazamaji uliyeuliza Hii sala ina maana gani? Maana yake ni hii: utaratibu mzuri wa namna ya kumwomba Mungu ndiyo Yesu aliyouweka. Na hii sura ukianzia sura ya 5, wataalamu wanasema, wanatheolojia wanasema ni hotuba ya mlimani.
Mm. Okay.
Alichukua muda mrefu kuwafundisha wale wanafunzi wake, wafuasi wake, namna nzuri ya kumkaribia Mungu na kumwendea Mungu.
Mm. Okay. Mtazamaji wetu mpata majibu yako vizuri sana. Amesema maana ya sala Baba yetu uliye mbinguni, kwanza kabisa ni maelekezo ya Mungu mwenyewe vile utamwendea, lakini pia ni utaratibu wa jinsi ya kuomba. Nadhani nimebarikiwa na jibu hili. Mwalimu, mapumziko yanakaribia, lakini tuendelee hapa.
Naam.
Kuna mtu mwingine hapa anasema swali ngumu sana mtazamaji, lakini tutaliuliza. Ehe, je, ni halali kwa wanandoa kutumia uzazi wa mpango? Huyu ni Francisco kutoka pale Tabora anauliza swali hili. Mwalimu, karibu.
Asante sana ndugu Francisco kwa swali zuri sana.
Francisco. Aha. Aha.
Je, ni halali kwa wanandoa?
Aha.
Amesema vizuri sana.
Kwa wanandoa.
Ni halali kwa wanandoa.
Ehe.
Kwa maana ke mtu ambaye hana ndoa haruhusiwi, sio halali.
Haruhusiwi kutumia. Ah.
So, sasa anasema hivi.
Mhm.
Je, ni halali kwa wanandoa kutumia uzazi wa mpango?
Mhm.
Jibu ni ndio, ni halali kwa wanandoa kutumia uzazi wa mpango.
Mhm.
Nikusaidie Bwana Francis kwamba Mungu alitutofautisha na wanyama.
Aha. Mhm.
Wanyama hawa, nikwambie tu mtangazaji wangu, wanyama nao wana uzazi wa mpango.
Mhm. Aha. Aha. Ehe.
Hii ni elimu mpya nzuri kabisa.
Elimu mpya kabisa. Aha. Lakini ina maana hawa ambao tayari walishapewa wakatumia ama wanatumia kwenye majani ama tusaidie mwalimu.
Wanyama wana uzazi hawa wanyama unawaona vile walivyo.
Mhm.
Kwa maana nikitolea mfano kama mbuzi au mbwa,
Mhm. Aha.
mpaka amalize kulea watoto wake na anajiridhisha wakati wake wa kulea umefika na kipindi chake cha kwamba ana uhitaji wa kuzaa watoto, ndio ana haha.
Mhm. Umefika mwisho hapa. Mhm. Okay.
Hawa ni mbwa, hawana akili, lakini Mungu amewawekea akili ya kujielewa kwamba huu ni muda na msimu wa kupata watoto.
Mhm. Watoto.
Unakuta wanahaha, lakini kama sio msimu wake hahangaiki, na hata iwe ni mbwa dume hahangaiki kabisa na mbwa jike, kwa sababu sio muda wake, sio mfumo wake.
Hangaike. Anatulia. Okay. Aha.
Sasa sisi binadamu Mungu ametuwekea akili, tusizaezae kama panya.
Okay.
Wa akili, tuitumie akili, tuzitumie.
Mwalimu, kuna mtu anasema hivi, tuliambiwa enendeni ulimwenguni mkazae mkaongezeke mkaijaze nchi.
Mzae.
Kwa hiyo anaenda mfumo hilo neno vipi hapa?
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Mhm.
Mkazae na kuongezeka.
Ehe.
Lakini wewe sio unaijaza dunia peke yako.
Umesikia sasa hapo? Shughuli.
Wewe kabla hujazaliwa walikuwepo waliowahi kuwepo na walizaa, waliijaza dunia?
Yes. Au kujaza.
Hawajaijaza.
Mhm.
Kwa tunapokezana.
Mhm.
Kwa ni muhimu sana pia niweke vizuri kulingana na afya.
Mm. Mm.
Wamama wengine hawawezi au wanawake wengine hawawezi.
Mm. Yes.
Anaweza akajifungua kwa operation.
Mhm.
Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Unamwambia sasa hebu ongeza mpaka wafike 10.
Mhm.
Unaangalia haya, kuna unatafuta kumsababishia matatizo.
Mm.
Kuna wengine mfumo wao hauko sawa.
Mhm.
Kwa sasa lazima tumie akili na utaalamu.
Mhm.
Ndio maana Mungu aliwaweka wataalamu.
Okay.
Ndio maana kwenye Biblia kuna waandishi wa hii Biblia ni wataalamu, wasomi, wabobezi kabisa.
Mhm. Mhm.
Wengine ni madaktari.
Mm.
Wanaweka uzuri kabisa kwamba hii kitu Mungu aliweka kwamba madaktari wawepo, afya iwepo, tutumie akili, lakini pia tumwangalie Mungu.
Mm.
Mungu yupo anaponya, lakini vile vile akili zetu zifanye kazi.
Mm.
Tuwaamini wataalamu waliowekwa na Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni muhimu, ni sahihi kutumia uzazi wa mpango. Mpendwa mtazamaji, ni sahihi kabisa kwa mwanandoa kutumia uzazi wa mpango.
Na kama hajaridhika na jibu hili, unaruhusiwa kukata rufaa pia.
Unakata rufaa, unauliza kwa mafafanuzi zaidi tu. Kazi yetu sisi ni kukuelekeza kwa usahihi neno la Mungu linasemaje.
Aha. Mwalimu, kuna mtu mwingine hapa tunazungumza tu, homoni zake zimekaa vibaya na anaambiwa tumia hizi hapa, na hizi zinazotumiwa ndio zile za uzazi wa mpango.
Naam. Ehe. Ehe.
Alafu huyu hana mume, alafu hana mchumba na haruhusiwi kufanya vile vitu.
Ehe. Ehe.
Yaani yuko tu mwenyewe, lakini ni single, lakini anapewa tumia hata miezi miwili.
Ehe. Ehe.
Ziweke homoni yako sawa. Si unaona tunaenda mle mle tu.
Ehe.
Ndio ile ile tu.
Ni kwenye utaalamu ule ule utaalamu, asije akapata madhara akapata matatizo zaidi.
Aha. Aha. Aha.
Utaalamu unaruhusiwa kibibilia.
Kwa hiyo ni vizuri kuwatazama au kuwasikiza pia wataalamu wanasema nini.
Wasikilize wataalamu wanasemaje kwa ajili ya afya yako. Sio vibaya kutumia uzazi wa mpango. Naongea kama mchungaji, niko nyuma ya maprofesa ambao wananifundisha, ni sahihi kabisa kutumia uzazi wa mpango, lakini usifanye kwa maana ya uchoyo. Sasa wewe afya yako iko vizuri, we yani unaamua uzae watoto wawili kweli, watoto wawili kweli, mke wako hana shida ya uzazi, hana shida, unasema tu amesema tutumie uzazi wa mpango kweli. Saa weka tu wewe, watofautisha, wawekee muda wa kutosha, wanyonye sawa sawa, miaka mitatu minne, weka mwingine, mitatu minne, weka mwingine, mitatu minne, ikifika hata watano safi, haina shida, lakini kwa mpangilio sahihi, sio pa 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 kama panya, hapana, kwa mpangilio wa kiutaalamu.
Yeah. Yeah. Ongezeko la makanisa duniani na hasa katika nchi yetu ya Tanzania ni kuenea kwa Injili au ndio manabii wa uongo?
Naam.
Narudia tena, ongezeko la makanisa duniani na hasa katika nchi yetu ya Tanzania ni kuenea kwa Injili au ndio manabii wa uongo wameenea? Tutarejea hapa punde si punde kwa ajili ya kuendelea na majibu ya swali hili. Mapumziko mafupi, alafu tunarejea hapa na Mwalimu Jacob. Yawezekana ndio mara ya kwanza kabisa unawasha TV yako na unasema sasa hii ni nini kinaendelea hapa? Mbona unaona mtu mwingine amesimama ubaoni, mwingine amekaa, kuna kitu gani kinaendelea hapa? Kipindi ni darasani na ni darasa la kipekee sana ambalo mwalimu yeye anakaa, mwanafunzi anasimama. Maswali yanatoka kwako mtazamaji, alafu sisi hapa na mwalimu tunakuletea majibu yako sahihi kabisa. Nimerejea tena mwalimu hapa, Mwalimu Jacobo, na swali letu lilikuwa limebaki hewani ni kwamba ongezeko la makanisa duniani na hasa katika nchi yetu ya Tanzania ni kuenea kwa Injili au ni manabii wa uongo? Twende kazi mwalimu.
Asante, asante sana. Swali zuri mno kwamba ongezeko la makanisa duniani hasa hapa nchini kwetu Tanzania ni kuenea kwa injili au ndo manabii wa uongo. Majibu yako pande zote.
Aha.
Kuna kuenea kwa injili, lakini pia manabii wa uongo nao pia wameongezeka. Biblia inasema watatokea manabii wa uongo ili wawapoteze wengi.
Okay. Yeah.
Ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24, nianze na upande wa kwanza. Mathayo 24 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: manabii wengi wa uongo tokea na kudanganya wengi, na kudanganya wengi. Kwa hiyo kwa sababu wanataka kudanganya wengi, lazima wajiongeze, wajipanue. Lakini vile vile hii ni ishara ya kwamba ukae vizuri, mkao wa tayari kunyakuliwa.
Okay.
Bwana Yesu yu malangoni. Hizi ni siku za mwisho. Kadiri ya vitu vinavyoongezeka, vitu visivyoeleweka, jiwekee utayari wa kumlaki mwana wa Adamu atakaporudi mara ya pili kulichukua kanisa lake, watakatifu wake. Vile vile injili kuhubiriwa, makanisa pia lazima yaongezeke, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba injili itahubiriwa katika ulimwengu wote na wote watasikia, ili wasiwe na cha kulaumu kwamba hatukusikia.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mtu ambaye unamcha Mungu, unamjua Mungu, tuhubiri Injili.
Mm.
Hata kama manabii wanaongezeka kuwa wengi, sisi watu wa kweli, wahubiri manabii wa ukweli, tumhubiri Kristo Yesu ili baadaye tusilaumiwe, na kuhubiri kwetu ndiko kunakosababisha Yesu arudi.
Mhm. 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 Mm. Okay.
Injili itakapokuwa imefikia kila kiumbe, kila mwanadamu, Yesu anarudi.
Mhm. Mhm.
Tufanye haraka tumhubiri Yesu Kristo kwenye vituo vya madaradara, kwenye masokoni, mikutano ya Injili, wachungaji, watumishi wa Mungu, maaskofu, endeleeni kuhubiri, tuendelee kumtangaza Kristo Yesu yu malangoni, watu wasidaiwe, wasiseme hatukusikia.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo mwalimu anasema kwamba ni ishara makanisa kuongezeka sana ni ishara pia ya injili kuenea na inatakiwa hivyo, lakini pia ni ishara pia manabii wa uongo kuongezeka, lakini pia ishara leo iliyoongezeka hapa ya tatu ambayo kuitaja mtazamaji wetu ni kwamba Yesu Kristo yu malangoni pia.
Yu malangoni kurudi.
Kwa hivyo
Nasema siku za mwisho watatokea manabii wa uongo, tena watadanganya.
yu wa uongo, yes.
Unaona mtangazaji anasema watadanganya wengi,
Yamkini
yamkini watadanganya wengi, eh?
hata walio hata
Hata wale walio ndani, wale wanaosema wanamjua, wanaweza wakarubuniwa, watadanganya wengi. Kwa hiyo usishangae unapoona mitume na manabii wanakusanya umati wa watu.
Mhm. Mm.
Biblia inasema watadanganya wengi, sio wachache, watadanganya wengi.
Mhm.
Utasema mbona kanisa letu haliko hivi, halina wengi, halina nini? Angalia mikwara, mbwembwe mbwembwe, mazingaombwe, lazima watu wavutwe, watadanganywa wengi.
Mm. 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 Mm.
Lakini wewe simama upande wa injili ya Yesu Kristo, injili ya kweli.
Okay.
Mungu akubariki.
Asante sana mwalimu, na mimi ni mtazamaji wetu mwenye swali hili kuhusiana na mambo ya makanisa, ingawa hukusema unatokea wapi na ni nani, lakini jibu lako tumelijibu kwa uzuri sana. Mwalimu, kuna swali lingine hapa nasema, kwa nini watu wasiookoka, au acha hili nifanye la mwisho mwalimu, hii tufanye la mwisho, maana swali hili swali nzuri sana, natamani hata hili tulijibia kwenye kipindi cha pili.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ehe, twende ile la mwisho hapa. Tunapotoa sadaka zinachukuliwa na nani? Hakusema anaitwa nani na anapatikana wapi. Tunapotoa sadaka zetu jamani, wachungaji, mtuambie zinachukuliwa na nani mwalimu?
Tunapotoa sadaka zinachukuliwa na nani?
Yaani zinaenda wapi?
Muuliza swali anauliza. Twende tujibu kibibilia, sadaka zinakwenda wapi?
Aha.
Hata mimi mwenyewe nauliza, sadaka zinakwenda wapi?
Aha. Mhm. Mhm.
Tuiulize Biblia inasemaje.
Mhm.
Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Sikiliza vizuri. Sadaka zinakwenda wapi? Nasema hivi:
Mhm.
leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mhm. Mm.
Umesikia ndugu mtazamaji wangu mzuri uliyeuliza swali, na ndugu mtazamaji unayenitazama saa hizi unajifunza, maana maswali haya ni kwa ajili ya kutufundisha sote, sote tunajifunza.
Mhm. Mhm. Yes. Mm.
Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula wapi? Nyumbani.
Ghalani, nyumbani mwa Bwana. Eh?
Leteni, anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ghalani, nyumba ya Bwana. Ehe, okay.
Kumbe sadaka zinachukuliwa ili zifanye kazi ya Mungu
Mhm. Nilisubiri useme zinachukuliwa na Mungu mwenyewe, kumbe zinachukuliwa na nyumba ya Mungu ili
na nyumba ya Mungu. Zifanye kazi ya Mungu kwa ajili ya kupanua ufalme wa Mungu.
sasa vitengo huko, yani imechukuliwa ikajengea, ikanunulia viti, ikafanyaje, sisi hatutaki kujua sana huko, lakini
Sasa
kiwemo chakula
Chakula nyumbani mwangu, neno la Mungu.
Ah.
Anaposema chakula manake neno.
Okay.
Mchungaji pale anatoa neno akiwa ameshiba vizuri.
Aha.
Anatoa vizuri. Unapotoa sadaka unasababisha mchungaji awe na hamasa. Yaani manake hata we mwenyewe ushibe.
Na juzi ulisema kwamba ni halali yeye kula sadaka.
Ni halali kwa sababu Biblia inasema wale wafanyao kazi ya injili wanapata riziki katika injili hiyo.
Okay.
Ghala ni nyumba ya Mungu.
Na hili jibu alilotoa Jacob.
Naam.
Kama hujaelewa, mwalimu anaruhusiwa kufanyaje?
Anaruhusiwa kukata rufaa, kuuliza.
Pata rufaa. Ehe.
Sasa wengi unakuta wanatupiga marungu.
Aha.
Sasa ili tuhubiri vizuri, wewe utapendeza mchungaji wako anaonekana ovyo ovyo kwamba sasa then wewe toa ili kiwemo chakula nyumbani mwa Mungu, nyumbani mwangu, kwenye madhabahu kiwepo chakula.
Ovyo. Okay.
Mchungaji anaposimama, yes, power, nguvu ya Mungu ipo, uwepo wa Mungu upo. Unaonaje mchungaji asipokuwepo pale? Maana makuhani walikuwepo tangia enzi hizo, wao wanasimama kwa niaba ya Mungu, na ni lazima wao watunzwe ili watoe chakula, neno sahihi, neno zuri, wasiwe na mawazo mengine. Sadaka zinachukuliwa kwa ajili ya nyumba ya Mungu na kujenga ufalme wa Mungu, chakula kiwemo, watu wale, kondoo wale.
Semo kwenye nyumba ya. Okay.
Naam.
Asante sana Mwalimu Jacob. Nadhani ameelewa sana hapo. Tunaenda swali la mwisho mwalimu. Na hili sitaki ulijibie hapa.
Naam.
Majibu yake tutalipata kwenye kipindi kinachofuata.
Cha pili, usikose kutufuatilia.
Usikose. Ehe, na ni moto kweli kweli. Ehe, huyu bwana anaitwa Charles Mdoe Walewa Korogwe.
Naam. Naam. Naam.
Charles Mdoe Walewa Korogwe, asante sana kwa swali lako zuri. Anasema ni kwa nini watu wasiookoka wala hawana hofu ya Mungu, wengine ni wachawi, Mungu anawabariki, lakini waliookoka wanaishi maisha magumu. Je, Mungu anakuwa haoni? Yaani Charles anasema, mwalimu, narudia tena mwalimu vizuri mwalimu ili uone hapa. Ni kwa nini watu wasiookoka wala hawana hofu ya Mungu, wengine ni wachawi, lakini Mungu anawabariki, ila hawa waliookoka wanaishi maisha magumu? Ni kwamba Mungu anakuwa haoni ama amefumba macho ama vipi hapa mwalimu? Kwenye kipindi kijacho, episode nyingine, utakutana na majibu haya kutoka kwa mwalimu huyu Jacob. Jacob wasisitize kwamba wafuatilie ili wape majibu hayo.
Tafadhali naomba ufuatilie upate maarifa. Karibu darasani upate maarifa. Mwanafunzi mzuri anapenda kujifunza. Mwanafunzi mzuri hashibi, hachoki, anaendelea kujifunza. Fuatilia kipindi cha pili, utapata majibu yote na utaimarika, utakaa vizuri. Asante.
Asante mtazamaji wa Habari Maalum TV, kipindi hewani kilikuwa ni darasani, mwalimu anakaa, mwanafunzi anasimama, lakini tunajibu maswali yote ambayo mnakuwa mmeuliza, na maswali yanakuwa ni mengi. Kama hujapata swali lako pale limejibiwa, usikate tamaa, endelea kutufuatilia, maana yake kipindi cha pili yamkini likajibiwa. Kwa hivyo endelea kutuma maswali uwezavyo. Namba nimekuwekea hapa, nikukumbushe tu ni 0758 75 39 39. 0758 75 39 39. Ubarikiwe sana. Ulikuwa na mimi Witnes Mbise, nyuma ya kamera alikuwepo Atanas pamoja na mwalimu wetu mzuri Mwalimu Jacob. Hadi wakati mwingine,